Naam, kipande cha mwisho akasema Mtume SAW salam, wa fi rikaz, na katika rikaz kuna nini? Al-khums. Al-khums ni 1 juu ya 5. Al-khums ni 1 juu ya 5. Wa fi rikaz, na katika rikazi. Kumbe hapa ndiyo inakusudiwa suala la kutoa zaka. Wa fi rikaz, ama katika rikazi kuna kutoa zaka al-khumsu, 1 juu ya 5. Nini maana rikaz? Al-rikaz imefasiriwa na wanazuoni wengi, wanasema ni wa huwa al-mal almudfinu fil jahiliya, ni mali ambayo ilikuwa imezikwa katika ardhi katika zama hizo za ujahilia. Mali yoyote, pengine mtu katika zama ambazo hakuna benki, hakuna sijui nini nini, sijui hakuna nini nini, ana dhahabu yake. Kuna hii dhahabu hii wakija watu hapa watampora, sijui itaibiwa na nini na nini. Akenda chini ya mti akachimba shimo akaifukia. Kwa hivyo anajua yeye tu kwamba pale alama yangu ule mti, miti iko mingi, lakini ule ndio. Mwingine akaona bwana, hivi mambo haya vitu hivi, ngoja nikavifukie pembezoni mwa bahari ili manake nitajua hivyo. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinafukiwa katika ardhi. Baadaye inakwenda pengine wale waliofukia wamekufa, na pengine labda wamehama, na pengine wahai lakini hata hajui yani wapi kafukia mali. Kwa hivyo siku zimeenda, siku zimeenda, siku zimeenda, siku zimeenda, basi watu wamekuja katika hali ambayo nyingine sasa, bana shamba linauzwa ya bei gani? Eka moja kiasi, basi mimi nataka eka 20 zote. Ananunua mtu, basi anaanza kuliimarisha shamba. Watu wanalima pale, mane ka nini ka inachimbuliwa, bwana, dhahabu. Sasa hii inaitwa arrikaz, ni mali ambayo iliyochimbuliwa katika ardhi, imezikwa fil jahilia, katika zama hizo za ujahilia watu wamezika. Nafikiri zamani ilikuwa watu hakukuwa na masala haya ya mtu akenda bureau de change akapeleka sijui nini, anafukia fukia tu, alimradi ajue tu kwamba mali yangu iko sehemu fulani. Sasa mali hii kama mtu atakuwa ameiokota, tukuja kuisoma hukumu yake huko mbele, inabidi atoe zaka ya 1 juu ya 5. Wa firikazi, na katika mali iliyozikwa ardhini, mtu akiifukua, kwa maana kachimba, kalima, sikafanya nini, kafanya nini, akaikuta, basi ujubu ikhraju khumsu zakat, inampasa mtu huyo atoe zaka katika mali ile. Sasa kwa maelezo zaidi, labda tutumie kitabu chengine cha kifikihi ili tujue hapa kusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vitabu vingi tu vimeelezea vya fikihi. Mfano ukenda Fiqh Sunna ya Said Sabiq, Sahihi Fiqh Sunna ya Abu Malik, na hii vile vile inaitwa Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitabi wa Sahih Sunna cha Al-Ghazazi. Wanaeleza mlango huu wa zakatu rikaz, yani zaka ya mali iliyozikwa katika ardhi. Naam, labda tuangalie kidogo hapa tupate angalau baba kunde. Anasema shekhe baada ya kutafsiri nini maana rikaz, kuhusu zaka ya rikaz kuna mambo yafuatayo. Awalan, jambo la mwanzo ni nawu arrikaz, aina ya ile mali ambayo iliyozikwa katika ardhi. Anasema jamhuru alulama, yani jamhuru alulama annahu yashmulu kullu malin dufina wa rukiza fil ardi fi dafni aljahiliya. Jamhuri alulama Wamekubaliana kwamba mali iliyozikwa katika ardhi ni mali ya aina yoyote, ikiwa min dhahabin, ni dhahabu, wa fidda, ikiwa ni fidda, wa nuhasin, ikiwa ni shaba, wa risas, ikiwa ni kopa, au ikiwa ni mali yoyote iliyozikwa, basi hivi inakubalika kwamba hii ni inaitwa ni arrikaz. Wa hadha madhhabu al-a'imma, hii ndiyo madhhabu au mapito ya maimamu wote kwamba rikaz kwa hivyo. Ingawaje kuna wengine wamezungumza kwamba hapana, rikaz ni kwa vitu tu ambavyo viwili, adhahabu walfidda. Kwa nini? Kwa sababu dhahabu na fedha ndio vinavyotolewa zaka. Kwa hivyo ukikuta katika ardhi umeokota, umechimba shaba, shaba hii utaitolea zaka vipi? Kwa sababu shaba haina nisabu wala haina chochote. Sasa kuna baadhi ya maulama wamepita hivyo, lakini kauli ambayo ilikuwa ni arjah ni mali yoyote ila kwanza. Thaniyan, jambo la pili ni ala man yajibu al-khums. Je, ni nani ambaye atawajibika kutoa hiyo khums? Bimaana 1/5. Tuchukulie mfano kwamba wewe una shamba lako na katika hali hiyo umepata hiyo mali ya, yani wanasema kodo kodo. Sasa utaajibika wewe? Ndio. Wanasema dhahaba aljamhur ila anna alkhums ala wajidihi, ni yule ambaye aliokota au aliyochimba katika ardhi ile aliyoipata, sawaan akana musliman, ni mamoja ikiwa mtu yule ni Muislamu au akiwa dhamian au akiwa saghiran au kabiran, ni ikiwa ni mtu mkubwa au mtoto mdogo au ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye dhima, yani labda tuseme anaishi katika eneo ambalo sio yeye mwenye mamlaka kuishi pale, kuna mtu mwingine ndo ana kibali chake. Sasa huyu akichimba ardhini na akapata, inabidi atoe zaka yeye, au aqilan au majnunan, au hata akiwa ni mwenye akili mwendawazimu, basi yeye inabidi atoe zaka yeye. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema wafirikazi khums, katika mali iliyochimbwa ardhini iliyookotwa iliyozikwa khums. Kwa hiyo haikubagua kwamba mdogo asitoe, mkubwa asitoe, mwenye akili asitoe. Jambo la tatu wakasema wanazuoni, hal yushtaratu nisab, je, kuna kiwango maalum cha hii mali iliyozikwa ardhini ukawa imechimbwa ukaiokota? Je, kuna kiwango maalum? Kama vile mfano tumeona ngamia chini ya watano hamna zaka, tumeona mazao chini ya kilo 612 hakuna zaka, tumeona dhahabu. Almuhim, je, hii ina nisabu? Wanasema wanazuoni, dhahirul hadithu adamu i'tibaru nisabu, kwa mujibu wa hadithi ilivyo, basi hapo haizingatiwi nisabu. Wa annahu yajibu al-khums fima wajadahu, ni kwamba inatolewa zaka tu ile 1/5 kwa kile chochote kitachopatikaniwa min kunuz, sawaan kana qalilan au kathira, ikiwa ni ndogo mali kidogo, au kathira, au mali nyingi, hakuna kiwango maalum. Na ndiyo mapito ambayo aliyopita Al-Albani rahimahullah, wakasema wadhahiru min itlaqi alhadithi wa fi rikaz alkhams adamu ishtirat an-nisab. Al-Albani amezungumza katika Tamamul Minna. Na vile vile Imamu Shawkani, Imamu Sanani wa ghairuhum, wao wamepita kwamba rikaz, yani mali iliyozikwa ardhini ukaiokota ukachimba umeipata, haina kiwango maalum kwamba ikifika hicho ndio cha zaka. Ukipata hata kidogo inabidi kipigwe hesabu utoe zaka. Naam, mwisho akasema waktu ikhraju, je, hii khams nitatolewa muda gani? Maulama wote wanasema adh-dhahiru alhadithu annahu la yushtaratu alhawla, Hakuna ulazima kwamba mali hii ya rikazi usishachimba, yani umekwenda ardhini umepata, unakwenda kuiweka mpaka mwakani. Dhahabu mwaka huu ushatoa zaka, kwa mpaka mwakani. Mali ya biashara ushatoa zaka mpaka mwaka, hivyo ndio hivyo hivyo ndio hivyo. Lakini rikazi ni kwamba haina muda kwamba usubiri mpaka mwaka, bal mata wujida arrikaz faqad wajaba fihi alkhams, muda wote ambapo utapata inabidi unapigwa mahesabu. Kwa hiyo umekwenda leo Morogoro, Matombo huko, si na nini, umelima umelima malima, mara pa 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 pa, umekuta kitu, bwana, hii bonge, unatoa khums. Haya, umetoka Matombo umekwenda Tabora, umelima kimie mwezi uliopita nilipata kule, sasa na mwezi huu haujafika mwaka. Ni kwamba kila wewe utakaopata tu haina muda maalum, inabidi lazima utoe khums. Hii ndiyo masala inazungumziwa kuhusu wa firrikazi alkhumsu, katika zaka ya yani mali iliyozikwa ardhini, basi unatoa 1 juu ya 5. Sasa namna gani pale ambapo utapokuwa unapeleka mali ile katika watu mahsusi wa mambo ya zaka, wanakupigia 1 juu ya 5 katika thamani yake, labda ile madini hayo yana thamani ya milioni 500, basi utapigiwa tu 1 juu ya 5 ni utoe kiasi gani. Naam. An Abi Hurairah anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, al-ajma'u jubarun, mnyama hana dhamana, wal bi'ru jubarun, na kisima hakina dhamana, wal ma'dinu, na mgodi, jubarun, hauna dhamana, wa firrikaz, na katika mali iliyozikwa ardhini, al-khumsu, zaka yake ni kutoa 1 juu ya 5.